Zinakaribia dabi, naiona Yanga inazidi kushambulia lango la timu ya bodi ya ligi muda wote. Yanga anapata goli la tatu na anaenda kushinda hii vita, na baadaye tunaenda kushuhudia dabi ikichezwa kwa usalama kabisa, kwa sababu naamini hilo kwa yale ambayo yameendelea. Ujue nafikirisha kuona yale ambayo maneno mazito wameyatoa Young Africans, alafu bodi wakaya, siamini kama wameyachukulia poa poa. Ni lazima wajiulize wao wenyewe kwamba kwa nini tunashutumiwa kwamba kuna fedha zilitoka CRDB na zile fedha ni za mshindi wa kombe la CRDB ambaye ni Young Africans, na kwa nini Young Africans hajatunukiwa zawadi yake ya mshindi hadi leo? Kumbe walinyuti tu, wamekaa kimya. Sasa baada ya Yanga kuyaibua haya, wametoka wenyewe wadhamini wa ligi CRDB wakakiri fedha si tulishazitoa toka muda kwenda kwenye TFF. Maana yake ni wao TFF matumizi yao ndiyo ambayo yamechelewesha Yanga kupewa fedha zao, huenda au wamezihifadhi waje wampe sijui muda gani ambao wao wamependa. Lakini kuna kitu kinafikirisha zaidi, kwa sababu ukizidi kuchimba ndani unagundua kumbe kuna namna ambavyo fedha kuna watumishi hawapewi zile fedha kwa wakati, malipo yao kama waamuzi. Tumezidi kuchimbua hili swala, tumegundua waamuzi kumbe nao wanakopwa, kama ambavyo Young Africans alikopwa kwamba wewe umekuwa bingwa lakini tunakukopa fedha zako, zimeshatoka CRDB zipo, lakini tunakukopa. Na Yanga huenda alikubali nikopeni, lakini kwa sasa hali ilivyofikia wanataka hela zao, umeelewa? Kwa hiyo ni namna tu ambavyo unaweza kutazama, ni kama jua kali fulani hivi unaiangalia DStv, yani tamthilia fulani ambayo unatamani iendelee, yani hivyo. Kwa hiyo kuna kitu fulani vinachekesha ndani yake. Sasa ukiangalia nyuma zaidi, unakuja kugundua timu za wanawake za ligi kuu ya Tanzania bara pia, kumbe kuna fedha za msaada zinatoka FIFA direct kuja kwa ajili ya kusapoti timu za wanawake. Eti ukienda kubisha hodi kwenye hizo timu husika ambazo zinacheza sasa hivi, utakuta zinalalamika kwa waandishi wa habari, jamani, sisi kufika kutoka Mwanza kwenda kucheza Lindi kule ni parefu sana, tunahitaji sapoti, wadau waongeni na kweli sisi tunapeleka maudhui hewani kwa ajili wanahitaji msaada. Kumbe kuna msaada ushatoka makusudi FIFA, wanatakiwa vipewe hivi vilabu na havipewi kwa wakati. Unaenda kuwauliza Simba, jamani Simba nyinyi mmepewa hizi fedha au nyinyi mnajiendeshaje? Simba Queens wanakuambia sisi labda hizi fedha hatujui. Sina maana nimeenda kuwauliza, lakini ukienda kuwauliza na ukienda kuwauliza labda hata Yanga Princess nao unaweza ukakuta fedha hizo nao wanatambua zipo, lakini hawajui lini watazipata. Baobab Queens nazizungumzia, Mlandizi hadi imeshuka kisa fedha imekuwa adimu. Baobab Queens pale Dodoma, na hata timu nyingi tu za pale Mwanza sasa hivi kuna timu zinafanya vizuri sana za wanawake. Kwa hiyo kuna shida nyingi kumbe kwenye shirikisho lipo, ipo hii shida ambayo inahitaji kutatuliwa. Mtatuzi wa hii shida ambayo ilikuwa imefugwa muda mrefu ndio muda wake umefika. Kaibuka kiongozi mmoja mwenye msimamo, kaweza kutoa hoja kwenye bodi yake, wajumbe wamemwelewa, wameondoka na msimamo, hatuchezi mpaka tuweze kupata utaratibu wa hiki kimeenda, hiki kimekuwaje, imetokea hapa. Wana hoja. Mimi mwanzo nikwambie Noel, nilikuwa naona Yanga kama wanatuzingua kwenye mpira wetu wakati wanaanza kulalamika awali, hadi nikaingia kwenye kesi za kuomba msamaha, unajua kwa sababu niliona kama Yanga mieyusho. Lakini jinsi ambavyo wazee wamejipanga, wanatoa hoja ambazo zinaweza kukushawishi mtu ambaye unaelewa mpira wa miguu, sio kupenda dakika 90. Basi unaelewa kweli kuna namna yoyote Yanga Afrika kuiulizia hii mechi ili tucheze hii mechi, lazima kuwe na vishawishi hivi vya sisi kucheza, mbona havijatimizwa? Kuna haja na makusudi ya Yanga kufanya hivyo. Kwa hiyo sasa tunachosubiri kuona na ambacho mimi nakiona hii mechi ni swala la muda tu, dakika kabla ya tarehe 15, kabla ya dabi, Yanga Afrika anaenda kuwa mshindi hii mechi. Nimemaliza.
Pengine labda kwa condition ambayo wameweka Young Africans, bodi ya ligi wanaweza wakaifuata zile condition nne. Mpango mkakati wa muda mfupi wa bodi ya ligi kuweza kujiuzulu na bodi ya ligi kuwa huru ambao ni mpango mkakati wa muda mrefu. Unafikiri wanaweza wakakubaliana na hayo ambayo Young Africans wameyasema kwenye mkutano wao jana?
Nakubaliana nao, lakini pia nawakataa kwa sababu aliyetamka hiyo kauli kwa maana ya Ali Kamwe sio hata Ali Kamwe mchukue sasa hivi kwa huu mfumo uliopo, huu mfumo wetu wa mpira wetu wa Tanzania, kwa namna ambavyo hawa watu wanaopiga simu, watu wakubwa serikalini wanapiga simu, mpira wetu basi una kazi sana. Hata Ali Kamwe ukimchukua akawe CEO, kumbe ataendeshwa tu kama remote. Maana yake kumbe Watendaji waliopo kwenye bodi, hata viongozi waliopo TFF, kumbe unaweza ukakuta ni viongozi bora sana ambao wanaweza kuongoza hata shirikisho la mpira Afrika. Huenda wakawa ni ubora huo wanao, lakini changamoto wanaokutana nayo ni namna ambavyo mpira wetu unaongozwa kwa remote. Sasa hii remote inavyotuongoza, kuna muda ambavyo betri yake inakuwa na yenyewe imeyumba. Maana yake sasa kwenye kubonyeza namba 5 inaweza kujikuta umebonyeza labda button imeshake, umebonyeza namba 7, kitu kinaenda shagala bagala. Ndio haya ambayo matokeo yake. Nadhani shida sio hawa kina Almas Kasongo, sijui kuna katibu, sijui kutoka, najua ni binadamu, wana mapungufu yao. Kwa mfano, ili swala la waamuzi, kumbe sisi tunapiga kelele siku zote, waamuzi wanatuzingua kwenye mechi, tunashuhudia matokeo ya ajabu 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 ajabu. Kumbe kuna mtu tu yupo katulia anapanga waamuzi wakachezesha hizo mechi. Sasa huyu mtu anabakije madarakani? Ni ngumu, ni ngumu sana. Si Yanga iliyoumizwa na mpira wa Tanzania, wala sio Simba peke yake iliyoumizwa na mpira wa Tanzania. Simba wameibuka na wenyewe wanaanza kuhoji baadhi ya maswali taratibu, wameanza kuingia kwenye mfumo. Watiifu Simba na wenyewe wakatoa sasa makucha yao kama mnyama porini, na wenyewe kumbe kuna madeni yao, labda walishinda tuzo fulani hawajapewa, labda nini kitatokea? Na hao ni wakubwa mapapa wawili. Je, vipi vilabu vyetu vya chini huku? Kuna namna na vyenyewe kumbe vinakosewa, lakini havina mtu wa kuwasemea na kuwatetea. Wa kuwatetea wapo si sisi wapiga porojo. Yaani wa kuwatetea ni sisi waandishi wa habari, kuripoti taarifa nini, uchunguzi, kuzitafsiri. Watetezi wapo. Shida wao watoa taarifa wanatoa kimya kimya, yani wanatoa kimya kimya. Yani unajua, oh, sijui mdhamini fulani kaingia, sijui kuna nini, lakini kuna shida hii hii hii, kuna shida hii hii, andikieni basi kama timu. Oh, tutafungiwa sijui. Sasa hii ndio shida. Oh, waamuzi wamekuja, sijui wamesafiri kutoka mkoa fulani kuja fulani. Kwa waamuzi hao wametumia gharama zao kwa mifuko yao binafsi, kwenye gharama zao kutoka kwenye mifuko yao binafsi. Sasa shida iliyokuja, oh, kuna sehemu sijui chakula imekuwa nini, basi timu mwenyeji anaenda kumkarimu yule mwamuzi. Sasa basi una shida, basi okay, utaishi basi 500,000 hiyo. Unafikia anaenda kwenye mechi yako, anaenda kukufanyia nini yule mtu? Maanake kuna mambo mengi yanatakiwa kubadilishwa. So msimamo wangu ama fikra zangu, viongozi waliopo kwenye madaraka sio wabaya. Shida iliyokuwepo, remote inayotuongoza kwenye mpira wetu. Mpira wetu unaongozwa kwa remote. Hapo ndiko shida ilipo. Watu wakiwa huru, bodi ya ligi iwe huru kabisa, iamue na isimamia kweli. Kuna muda inaikatalia TFF. Mpira wetu mbona nyoka.
Simba nao wameandika barua yao kwamba mchezo wa 184 Juni 15 uko pale pale. Unafikiri kwa hiyo kauli pia pengine kwa wanasimba wamejiamini nini na kuweza kusema hivyo kwamba mchezo uko pale pale wa Juni 15?
Kwenye hii vita Simba ni mjanja sana, ni kama sungura, yani kacheza kama sungura kwamba kachonganisha cheche alafu yeye kajiweka kando, yuko busy na mambo yake. Yeye alicho kisimamia ni kwamba ratiba iko pale pale tarehe 15. Obvious hawezi akaja kubadilisha ni Simba ratiba, kwa sababu kwanza ni mgeni kwenye mechi, alafu yeye hana nguvu hiyo, kwa sababu mamlaka wapo wanaosimamia mpira wa Tanzania, kwa wao ndo wanatakiwa kusema hivyo. Maanake Simba yeye anafuata upepo tu. Upepo umesema tarehe 15. Trust me, kama itatoka bodi iseme mchezo utakuwa tarehe 18, Simba anaweza kaenda pia huko huko, tendeni tarehe 18. Sasa what if nao Simba akasema aha, kumbe sisi ndo mnatuona nini wanyonge, hatucheze tarehe 18, tunataka tarehe 15. Hakuna ligi tena ya hivyo. Maana watu wanavimbiana. Wanavimbiana tu, kila mmoja anataka avimbe. Sasa kama atavimba Simba, mimi ninachokiamini anaishi kama mtego. Yaani kuna mtego wake pia ameutega. Anasubiria kuna kauli ije toke ya ajabu ajabu, naye aibuke na kauli yake na msimamo wake. Simba naye pia sio timu dhaifu kama ambavyo inaweza ikachukuliwa kwamba hii Yanga wameweza kuitikisa bodi au TFF kwa sababu Yanga ni mwananchi, Yanga ndo wenyewe wale kindakindaki, wakitaka jambo lao linafanikiwa. Hata Simba wakiamua hivyo pia wanaweza kufanya hivyo, ila isifanyike kwa ajili ya kukosoa mpira. Tunafanya kwa ajili ya kuunyosha mpira wetu. Kwa hiyo vilabu vyote viungane kwa pamoja. Mimi nadhani ufike muda vilabu vyote vinavyoshiriki kama vinavyounda bodi vipige kura ya yes au no. Hii shughuli iishe. Yaani vilabu vyote kama ni 16, kama vitashirikishwa hadi vya championship, jamani kila mmoja aje na CEO wake, si ndio? Ma CEO ndio tumewakusanya humu. Hapa tunapiga kura ya yes no. Yaani yes kwamba hao waondoke, au no wabaki. Mbona simple? Wanaamua mnaondoka. Kama watakataa ma CEO nao basi huu mpira wetu basi sijui unakoelekea, lakini nadhani cha kufanya ni hicho, waitwe ma CEO wa timu zote, ikipigwe hapo. Bwana, wanaosema waondoke mikono juu, wanaosema wabaki mikono juu. Tunaonana kabisa hivi na mashahidi wapo.
La mwisho, kwa hii ambayo imetokea na bado ambayo mambo mengi yanazidi kuibuka, hasa hii ya CRDB kwamba TFF wamefanya hivi, bodi ya ligi wamefanya hivi kuhusiana na zile pesa za Young Africans, pengine labda kwa wadhamini wengine ambao wangetamani kudhamini ligi yetu ya NBC na mashindano ya CRDB Federation, unafikiri haitakuwa na doa au haitakuwa na athari kubwa pengine katika misimu ya hivi karibuni au msimu ujao na kuweza kujiondoa kwenye udhamini wa ligi yetu ya Tanzania?
Doa lipo, doa lipo, kwa sababu naona kama hakuna mdhamini ambaye kaweka fedha zake alafu akaona brand ambayo ameipigania inachafuliwa. Kibiashara ukirudi darasani kwenye marketing kuna course kabisa, topic inakuelekeza namna ya kulinda brand yako, kwa maana how to protect your brand. Umeona katika, yani kwenye masoko huko unaielezea vipi brand yako. Sasa uwezi ukasimama mbele za watu unaielezea brand yangu, mimi ni kampuni fulani nadhamini kitu fulani ambacho iko kitu kina mgogoro fulani, maana yake wewe nawe ni mmoja wa huo mgogoro. Kwa hiyo mnachafuana tu mwisho wa siku. Ni kitu kibaya, na ninaamini kabisa watendaji na wakurugenzi wa haya makampuni yote wanaona na hawapendezwi na hili, na ninaamini wanaomba dua kabisa ili swala liweze kuisha mapema na haraka. Lakini changamoto inakuja kwa hawa ambao ndo wapo kwenye ring wanapambana hadi sasa hivi raundi ya 8 hakuna ambaye ana dalili ya kuondoka na KO ama TKO. Kwa hiyo tusubiri kuona mwamuzi labda kuna yoyote atokee tu second arushe tauro, bwana, ile pambano tumechoka. Juzi tumeshuhudia pambano moja la mchezo wa tennis la finali ambako tulishuhudia finali ya Carlos Alcaraz dhidi ya Jannik Sinner. Finali fulani hivi ambayo ilichezwa kwa masaa 5 na dakika 28. Pambano ambalo unasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro unakuta bado linaendelea. So pambano kama hilo kulitazama unachoka, kuna wakati hauwezi ukaniambia ulikodoa macho yote muda wote kutazama hiko kitu. Kuna muda tu ulienda washroom, kuna muda ulienda kupiga vinywaji labda one time kuongeza ice kwenye glass. Yaani kuna namna tulizunguka ukuizingatia ile mechi, kuna matukio yalikupita. Kwa hiyo hili linaloendelea sakata letu ndo kama hii mechi ya Jannik na Alcaraz ambayo tulishuhudia ya tennis ya French Open. Yaani kwamba ni mzunguko hadi tumechoka, lakini inachosha, alafu unatamani uone mwisho wake. Kwa hiyo mwisho wa siku unabaki kusoma tu hadithi, mwisho wake itakuwaje huyu msimuliaji wa hiki kitabu? Na msimuliaji wa hiki kitabu ni bodi ya ligi. Kwa hiyo tusubiri kuona hitimisho la hii hadithi itakuwa ni nini. Shukrani sana.